Ongezwa katika kuimarisha viwango vya maisha ya wananchi humu nchini, haswa kwa kuwapiga jeki katika kukabiliana na umaskini na ukosefu wa ajira. Kauli hii ikitolewa na gavana wa Siaya James Orengo alipofungua rasmi jengo la ghorofa tatu la kisasa katika kaunti yake lililojengwa na shirika la Shofco, ambapo amesifia mradi huu akisema utasaidia pakubwa wananchi, haswa wanawake na vijana, kujiajiri na kuimarisha maisha yao, haswa badala ya kutegemea ajira za serikali ambazo ni finyu. Kwa upande wake, afisa mkuu wa Shofco Kennedy Odede amesema mradi huo utawasaidia wanawake na vijana kuwa kielelezo cha mageuzi ya uchumi katika kaunti ya Siaya.
Youth issues with the county government and with the Shofco women rep, we also have the chairperson who will lead our work in the community. The way Shofco work is that we go down to the community to help us. If we give scholarships, we find from the people themselves to select for us those people, not us. So that's why I believe in the structures of the community, because you cannot do anything without working with the local leaders.
This work that you're doing is going to be impactful in the lives of people in Siaya. We want people to be prosperous, we want people to get jobs, and we want people to live in good health. We can provide facilities for them to make sure they're in good health.